Na hii ni Simba Sports Club, makamanda ambao wametamatisha mchezo wao hivi leo dhidi ya Ahli Football Club ya pale nchini Misri, na wapo njiani sasa hivi wanaelekea katika viwanja vya ndege mara baada ya kutamatisha mchezo huo. Na moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuvutia ni jinsi walivyo approach, ni namna ambavyo pia wameweza kutumia vizuri nafasi ambazo wamezipata, lakini hapana shaka bahati haikuwa kwao, na tunavyozungumzia hivi sasa ni timu nzima hii kama ambavyo unaiona wachezaji kadhaa wanaonekana hapa. Huyu ni Willy Essomba Onana, namzungumzia nyota huyo kiungo mshambuliaji aliyetokea pale Rwanda, lakini yupo katika klabu ya Simba, na huyu si mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma kutokea pale Raja Casablanca, alikipiga pia AS Vita ikiwa chini ya Florent Ibenge, na huyu ni kocha wa viungo. Hapana shaka wale wachezaji ambao so far so good ni miongoni mwa wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu kweli kweli, ni wachezaji ambao of course quality yao ni hali ya juu, na of course leo kilichotokea katika dimba lile la Mohamed Mohamed ni kwamba bahati tu ndio ambayo imeshindwa kuamua mchezo huo, lakini hapana shaka ni uwezo mzuri ambao umeonyeshwa. Fighting spirit ya wachezaji wa Simba imekuwa ni hali ya juu, passion waliokuwa nayo, of course morale na the sense of solidarity, lakini pia ni namna ambavyo wamepigania nembo ya Simba Sports Club. Basi na shaka Simba fans hawana cha kuwadai. Wanajeshi hao ambao wameenda kuipigania timu pale Misri hawana cha kuwadai kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo ni very impressive. Wanarudi kuelekea nyumbani, wanarudi kuelekea katika viwanja vya nyumbani Tanzania. Hawa wanajeshi kwa katika hii ndinga wanarejea katika wanaelekea katika kiwanja cha ndege ili kuweza kujiandaa na safari yao ya kurejea Tanzania. Naam, hizi ni moja kati ya picha ambazo zimepatikana pembezoni mwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa pale nchini Misri, na moja kati ya vitu ambavyo ni very impressive ni namna ambavyo positivity, lakini pia huyu ni Clatous Chota Chama, lakini pia ni namna ambavyo pia wameweza ku approach mchezo huu licha ya kwamba matokeo yamekuwa si rafiki kwa upande wao, lakini so far so good ni of course performance nzuri na ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine, na hivi this time around wanaelekea katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia CRDB Federation Cup ambapo wana nafasi pia kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo inaenda kuendelea hivi sasa. Ni wachezaji wa Simba Sports Club kama ambavyo nimeendelea kukujuza hapo awali, wakiwa wanashuka katika gari hiyo wanaelekea katika vyumba ama wanaelekea katika ile ndio departure room ama tunasema katika vile vyumba vya watu wanaosafiri kwa maana ya kuondoka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. So far ni namna pia wachezaji wanaonekana wakiwa na furaha kweli kweli, ni mentality kubwa. Hao ni wachezaji ambao, huyu ni Sadio Kanoute, moja kati ya nyota ambao of course ni wa kutumainishiwa, alikuwa na mchezo mzuri vileo dhidi ya Ahli Football Club, lakini kama ambavyo nimekujulisha hapo awali na kama ambavyo nimekupasha hapo awali ni kwamba ni swala tu la bahati alikuwa kwenye upande wa Simba Sports Club, lakini speaking about performance, speaking about fighting spirit, speaking about passion, speaking about maybe struggle, tunaona the way walivyo struggle kuanzia sekunde ya kwanza hadi sekunde ya mwisho ya kutamatisha mchezo huo, na ni performance ya hali ya juu, ni performance ya kipekee na wanatakiwa kupewa hongera kubwa pengine na mashabiki wa Simba Sports Club licha ya